करना क्या सही है?
Aha, tunasonga mbele na leo tupo katika episodi ya tatu katika picha inaitwa Shetani Mwekundu. Shetani Mwekundu kutoka katika mitambo ya BQ Best Quality. Basi utambue ni 0717283888.
नहीं नहीं,
Basi hizi hapa nambari za simu za kwangu. Leo tupo katika Shetani Mwekundu. Jamaa ameendelea kuwepo katika sehemu na mawazo kibao.
लग रही है। कल मैंने जिसको देखा था वो बिल्कुल इस पेंटिंग में जो लड़की है उसकी तरह दिखती है।
Anasema je, binti ambayo tumepata kumuona jana anataka kufanana kabisa na mchoro ambao upo katika ukuta wake. Wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba huenda itakuwa ndo binti ambaye alikuwa akimsubiri kipindi chote.
शैतान आखिरी दम तक dark crystal पाने की कोशिश करेंगे।
Anasema wakati wote shetani anabaki hata kutumia mbinu ya kutaka kufanikisha kuweza kupata kitabu ambacho kimeweza kupotea.
तुम्हारी मदद
Lakini hapa nataka nikuoneshe njia nyingine tukiweza kupata msaada. Jamaa akamleta katika sehemu hii. Bwana huyu ameaminika sana, inategemea kama huenda atakuwa ni mtu atakayethubutu kutaka wapigania kwa wakati wote, na hatimaye anaaminika zaidi, atafanya mambo makubwa sana. Leo tupo katika sehemu hii ya sambamba na burudani zinazopata kuendelea, tukiwepo katika picha ambayo inaitwa Shetani Mwekundu. Tunazidi kusonga mbele basi katika burudani huku kabisa, na leo tunapata kumwona binti ambaye anajiita kama Snow Girl, binti matata, na watu walikuwa attention leo kutaka kuangalia burudani za binti huyu, binti mithili fulani hivi ya malaika, malaika amazing, na watu walikuwa wameanza kuchanganyikiwa baada ya kucheki mbwembwe haya hasa na binti jinsi anavyojaribu kutaka kujiachia katika ile eneo. Basi huyu jamaa alipata kusukuma sukuma watu mpaka katika sehemu hii, anahitaji kutaka kumuona binti akijaribu kuningua katika sehemu hii. Mambo mazuri sana katika picha Shetani Mwekundu.
उसके कपड़े कितने अच्छे थे ना? हाँ, बहुत अच्छे थे।
Baada ya kucheki burudani, watu walianza kuchomoka na kila mtu alibaki anasifia tu, basi burudani ilikuwa nzuri. Haya, tuzidi kucheki mambo mazuri sasa.
कल की रात तय करेगी हमारे अगले 1000 सालों की किस्मत।
Hasa bwana, kiukweli kwa sasa hivi tumepata kuweza kuona mengi sana, lakini pia kesho kutakuwa kuna mengine mengi sana mazuri.
जी रहे हो
Hakuna haja ya kuonesha kama kuna wasiwasi, hakuna haja ya kuonesha kama kuna tatizo.
900 सालों से,
Katika miaka yote iliyopita,
1000 सालों से शैतान होना,
shetani amekuwa akitambulika karibu kila kona.
1000 साल चलना हो
Maelfu ya watu yalikuwa akijaribu kutafakari, kuwaza kuhusu habari ya kumdhibiti shetani ambaye anaendelea kujisambaza karibu kila sehemu.
पर हो जाने का
Na iko ni kitu basi, wewe kumbe hao ni mashetani. Cheki vitu.
के बिना रूप मत बदलना। हम
Anasema iko ni kitu ambacho kinapendeza kwa sababu anakuwa na uwezo wa kujibadilisha kama jinsi anavyotaka yeye.
कोशिश खासकर उस
Basi kumbe Snow ni katika mabinti ambaye anaongoza kikosi cha mabinti ambaye alipata kuja kuvamia katika sehemu. Jamani, aha, watoto kike.
शैतानों की बनी शराब।
नहीं है।
Anasema kama shetani mlivyo wewe.
पता था, कर आया हूँ।
Najua mimi. Anasema natambua kila kitu.
Aha. Basi anawacheki mabinti. Jamani, watoto wametulia, watoto wamependeza. Akaja kucheki na hapa. Ah, watoto wamependeza, Isaac ya Mungu. Hebu tulia basi, pata kitu, pata mvinyo binti, pata mvinyo we binti. Akafatwa na Snow.
मैं पीऊंगी।
Hata mimi nataka kunywa. Huyo ndo anaitwa Snow, cheki vile vitu alivyounguza hapa. Akamkumbatia.
रहा है।
Jamani darling, jamani darling.
अफवाह है कि चुके हैं।
Sasa naamini kabisa hakuna kitu kibaya kitakachotokea, kwa sababu leo huenda itakuwa ni katika siku ambazo tutakuwa tupo wote na tutaenjoy wote pamoja. Eti
आंखों से मैं उनकी आंखों में घूरता हूं।
nataka niangalie macho, nataka kuangalia macho namna yanavyokuwa. Jamani, watoto wa kike jamani. Akaanza kufurahi.
तो शैतान कैसे दिखते हैं?
Aha. Sasa kama itakuwa ni hivi, wewe unafikiri shetani ataenjoy vipi na wewe?
किसी शैतान को बख्श सकते हैं?
Wataka kusema shetani unamuogopa sana? Akacheka cheka kidogo.
कल हमारा कार्यक्रम देखने
Sasa kesho itakuwa ni siku bora sana katika maisha yetu, na hapo kesho utaenjoy kwa mengi sana ambayo tutapata kuandaa kwa ajili yako. Akaambia sawa, hakuna tatizo. Basi hatimaye akatoka zake huko anacheka cheka na furahi sana. E bana, tambua picha ambayo tunacheki inaitwa Shetani Mwekundu.
कल नहीं,
Akaamba sasa huyu mtu tunamfanyaje?
वो जरूर आएगा। सच्चे प्यार की परीक्षा, सच्चे प्यार का इंतजार करना, क्या ये सही है?
Anamuuliza kwamba je, wakati wote kukaa kwa kusubiri mapenzi ama kusubiri mpenzi wa dhamani iko ni kitu ambacho ni kizuri kweli? Yaani kama kuna mtu ambaye atakayekuwa anakaa kwa kusubiri mapenzi ama kumsubiri mpenzi wake wa dhamani, je, iko ni kitu kizuri kweli?
नीले आसमान के नीचे ज़ोंगकुई और स्नो कल साथ है।
Anasema ni miaka mingi sana iliweza kupita, na katika kipindi chote nilikuwa nikiamini tu kwamba siku moja basi haki na furaha itapata kuja kwangu, kwa sababu ni katika vitu ambavyo nilikuwa nikiviamini na nilibaki kuvisubiri sana kwa kipindi chote,
अरे नहीं,
तुम हो।
kwa sababu ni wewe tu, wewe tu pekee ambao nilikuwa nikikaa kwa kukutafakari kipindi chote na nikiwa nakusubiri siku utakapoweza kurudi.
अगर मैं शैतान हूं,
Anasema sijaelewa bado mpaka sasa kwamba anazungumziwaje shetani katika ulimwengu huu wa sasa.
अगर मैं शैतान से प्यार करता,
Anasema bwana, mimi katika maisha yangu sikai kujali iko kitu, hata kama atakuwa ni shetani mimi nitampenda tu.
क्या शैतानों को
Wataka kuniambia hata shetani utakuwa tayari kabisa kumpenda?
भी नसीब?
Akamba mimi nitampenda ndio, kwa sababu iko ndio kitu ambacho mimi nitakachokuwa nimekichagua.
हमेशा।
Jamaa anasema katika upendo wa dhati hata kuja kujali kama binti ana asili ya ushetani, atampenda tu. Akasema haya, tuone kitakachoweza kutokea. Kiukweli binti ambaye alikuwa akitaka kumpenda alikuwa na asili hiyo ya ushetani. Jambo alikuwa anaitwa Snow. Ana muda mrefu sana kutambua iko sehemu gani. Alimtafuta mpaka alipofika wakati binti alipoweza kurejea katika eneo hili, lakini katika muonekano tofauti. Bwana, sasa hebu tuangalie maisha halisi katika kile kijiji. Leo kuna mabinti ambao walipata kuja, wao wanasema wao ni watu kuja kuleta burudani, na wao walikuwa katika sehemu ya kuwafanya watu wafurahi sana katika kijiji hiki. Lakini utambue kilichowaleta hapa ni wao kutaka kufanikisha kukipata kitu kinachoitwa kitabu ambacho kiliibiwa. Wao ndio kitu wanachokitaka. Kwa walikuja hapa kama washereheshaji tu.
भ्रम क्या है? भ्रम एक वो चीज है जो आपके
Akasema sasa mpango hasa itakuwa ni nini? Akasema bana, mpango kiukweli ni kutaka kuweza kuona namna haya mambo atakavyoweza kutokea, namna huu mchezo utakavyoweza kuwa. Basi huo ndio mpango halisi na hiyo ndio dhamira halisi. Cheki mambo sasa. Na bana, tambua tupo katika picha inaitwa Shetani Mwekundu. Wacha igange. Pale chini unaambiwa kuna sarafu zililetwa, vipande vya dhahabu vilitupwa, watu wanakimbilia. Wakati Kipinya anajaribu kutaka kuhangaika na vipande vya dhahabu vilivyotupwa, anaulizana sasa itakuwaje? Kama subiri, hiki kitakuwa ni kipindi kizuri katika upande wetu. Acha wahangaike kuhusu habari ya vipande vya dhahabu.
विद्यालय के बरामदे में मिलो snow.
Ilikuwa ni taarifa ama ujumbe kwa nasema anatakiwa aweze kwenda kukutana naye mtu anaitwa. Akaambia njoo pate kuniona katika sehemu moja hivi. Naitwa Snow. Snow alimuita huyu. Anataka kukutana katika sehemu azungumze. Basi hatimaye Snow aliamini huyu atakuja, na yule bwana hakutaka kuleta hofu. Aliamua kutembelea katika sehemu ambako alitakiwa kwenda kwa sababu aliitwa.
सच्चे प्यार का इंतजार करना, सच्चे प्यार का।
Anasema wakati wote kulisubiri penzi la dhati katika kipindi chote, basi ni katika faraja ya pekee ambayo alitakiwa kuweza kuifanya. Hatimaye mimi nashukuru kwamba umefanya kitu kama hiko, umetimiza kuweza kulisubiri penzi la dhati. Sasa muone katika sehemu ambako alikuwa ameitwa, kuna vitu vinamfuata nyuma yake. Sasa vitu ambavyo kama ilikuwa ni vitu vibaya, kwa hiyo alimuita pale kama itakuwa ni mtego. Lakini ngoja tuone basi watamweza, kwa sababu naye Tala na nguvu za ajabu.
अंदर से बाहर आओ।
Sasa jamani, watu walikuja katika sehemu hii.
Crystal.
Anasema sasa hebu njoni tuone.
Who के नागरिकों को उनकी आत्माएं लौटाओ।
Nataka tuone sasa, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho tutaona muujiza. Haya, mambo alianza kuonyeshwa katika sehemu hii. Wakati anashangaa shangaa tayari utambue jamaa amenaswa huku na yule binti ambaye ni Snow. Lakini binti Snow alimleta huyu katika sehemu na mtego wake aliotengeneza. Na kule watu wengine pia wameingizwa katika uongo mwingine. Wanataka kudanganya. Utambue mabinti wote waliokuja hapa wala hawakuweza kuwa na maonyesho. Sasa angalia vitu vinavyoporomoka kutoka juu. Sitambui kama itakuwa ni vitu vizuri, lakini ndio vitu vinaporomoka kucha kushuka chini. Bwana, hii ni picha kale ambayo tunaicheki leo kwa mara nyingine. Basi ni katika hatua nzuri sana ambayo tunamaliza sasa hivi ya 80, ni hatua ya tatu ya picha kali kabisa ambayo tunaicheki, inaitwa Shetani Mwekundu.